Karibu katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko. Somo letu la leo linasema ya kwamba amka, Mkristo wa kweli amka, Yesu anakuja. Dalili zinaonyesha, na katika maneno ya unabii katika Biblia yatatuonyesha ni wakati upi ambao Kristo anakuja. Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umetusihi tuamke tukaifanya kazi yako wakati huo kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tupe nguvu na Roho Mtakatifu katika kuitenda, katika jina lako Yesu, amen. Ungana nami katika mafungu machache kwenye Biblia, tutapata kuona ya kwamba Masihi anakuja. Uamke Mkristo wa kweli. Fungu la kwanza tutasoma katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 4 hadi la 5. Anasema, Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Hili ni swali la Nikodemu akiwa anamfundisha Yesu, anamuuliza Yesu. Fungu la 5. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe, usipobatizwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia ufalme wa mbingu. Ubatizo ni wa maji mengi kama Yohana alivyouanzisha, Kristo akawa kielelezo. Vivyo hivyo wanadamu wote inatupasa tubatizwe, ndipo tutakapoweza kurithi ufalme wa mbingu. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza fungu la 3, 1 fungu la 3, anasema haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa hiyo tunapokuwa tumezaliwa kwa Roho, maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa Roho, sio kwa mwili tena. Maana yake tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo kwa sababu Kristo aliweza kurithi ufalme wa mbingu, alirudi mbinguni katika enzi yake na kwenda kutuandalia makao sisi. Vivyo hivyo nasi tutakapobatizwa tutakuwa wazawa, watoto wa Mungu ambao tutaurithi ufalme wa mbingu. Pia hapa tutaenda kuangalia fungu la 3 ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 11, ya kitabu cha Mathayo 11 nalo fungu la 28. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Fungu la 29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kuwa tunaishi kutokana na Kristo, Kristo tu pekee ndio mwanadamu, ndio Mungu pekee ambaye sisi tutakayejifunza kwake. Ndipo sehemu pekee ya mwanadamu kuweka kipimo chake na sio kwa mwanadamu mwenzake. Hivyo anasema tujifunze kwake. Yeye alibatizwa na sisi tubatizwe. Yeye alikuwa ni mnyenyekevu na sisi tuwe katika unyenyekevu. Kristo akunyunyiziwa maji kichwani, Kristo akuruka moto, Kristo akuchapwa viboko katika ubatizo, ila yeye alizamishwa ndani ya maji. Ubatizo ni wa maji mengi, ndipo tunapokuwa na ushirika pamoja na Kristo. Kwa hiyo anatusii tuendelee kujifunza kwake, kwa maana yeye ni mnyenyekevu wa moyo, yeye ni mpole. Hivyo tukiwa tunaishi katika maisha hayo, tutajipatia raha nafsini mwetu. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 15 na kuendelea hadi 28, tutapata kuona baadhi ya mafungu. Nasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo zake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalipizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Walakini wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo hukusanyika tai. Kwa hiyo hapa Kristo anakuja kutuonyesha wakati wa yeye kuja ni wakati wa kipindi gani? Ni wakati wa chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Chukizo la uharibifu ni pale dola itakaposhikamana na serikali ili kuwa kitu kimoja. Watu watakapohitaji kutengeneza dola moja, shilingi moja, watu wote wakapata, yani serikali kuungana na dini. Hapa turejee katika, tunaona mateso yanatokea, yalishatokea, yatatokea kwa watu wa Mungu. Hivyo kila Mkristo afuate wito aliopewa. Tumepewa wito wa kuhubiri Injili na kuwabatiza watu, kwa sababu tusiwasubiri haya mateso. Haya mateso yatakapofika itakuwa ni changamoto kidogo. Kila Mkristo na afuate wito aliopewa na sio kusubiri chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu litakaposimama, dini inaposhikamana na serikali kuwatesa watu wa Mungu, mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwa watu wa Mungu, kwa watu wanaojua kweli, mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Sasa Mkristo ambaye upo kanisani hujui kwamba mlango wa rehema unafungwa wakati wa Jumapili itakapotangazwa kwamba watu wote tunafaa kuabudu Jumapili, na unasubiri huo wakati ndipo uhubiri Injili ya Mungu, umechelewa. Ujumbe wa Mungu unaanza kuhubiriwa tangu sasa. Sasa tunaangalia kitabu cha Marko, Marko 16, Marko 16 nalo fungu, Marko 16 nalo fungu la 25, la 15, anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha, na maana wakinyeshwa sumu na vitu vingine vya kuwadhuru, haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo tunachokuja kukiona hapa ni kwamba Kristo wakati anaondoka ametuachia mamlaka, ametupa nguvu na ametupa uweza mwingi wa kuweza kufanya kazi kwa ajili yake. Hivyo basi ujumbe tulio nao katika ulimwengu wa sasa, sisi wa Kristo tunaenda kufunga historia ya ulimwengu, ni ujumbe upi ambao tunabidi sisi tuhubiri? Tuangalie kitabu cha Ufunuo 14, tutaanza nalo fungu la 6. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo hapa tunachokuja kukiona ni malaika mwenye Injili ya milele awahubiri Wanadamu wote kumcha Mungu, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Kwa hiyo huyu malaika alikuja kutoa ripoti kwamba wakati uliofika sasa ni kumcha Mungu tu, kwa kuwa saa yake ya hukumu imekuja. Tuangalie fungu la 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Hapa kuna mji ambao malaika anasema umeanguka. Ujumbe wa pili wa malaika unatuonyesha mji ule mkuu Babeli umeanguka. Pia mji huu ulikuwa kinyume na muumba wetu. Huu mji unakwenda kinyume na taratibu za muumba wetu. Some fungu la 9, anasema, na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu isiyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona ya kwamba kuna mnyama. Ujumbe wa malaika watatu unatusii tusimsujudie mnyama wala sanamu yake wala chapa katika vipaji vya nyuso zetu tusipokee. Yeyote atakayepokea, atakayemsujudu atahukumiwa pamoja naye. Amka ufanye kazi ya Mungu, hubiri injili ya milele. Tutaendelea katika mafundisho yetu ya baadaye, tutapata, tunabidi tumchunguze, tujue Babeli mkuu ni nini, ule mji mkuu una maana gani? Hii ndio injili ya milele tuliosalia watu wa Mungu katika kuihubiri. Babeli mkuu ina maana gani? Pia mnyama ni nini? Sanamu yake ni nini? Chapa katika vipaji ni nini? Usikose katika somo lijalo, tutaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo 13 tukapate kumfunua mnyama ni nani, tukapate kumjua mnyama ni nani na chapa yake ni nini, na hadi kuna hesabu ya jina lake. Hivyo ungana nami katika kipindi cha kuyachunguza maandiko, ndiyo injili iliyosalia kwa sasa, ili Masihi aweze kuja. Tunashukuru Mungu kwa kuwa amependa tujifunze maneno yake matakatifu. Ni Biblia pekee ndo kitabu kitakachoweza kukushikamanisha pamoja na Mungu. Asante na karibu sana. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata mafundisho mengi na tunajifunza kwa pamoja. Asante na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetujulisha kwamba Kristo wako karibu anakuja. Na sasa Baba, tunahitaji kuendelea kujifunza na kuwafunulia watu kweli. Uwe pamoja nasi katika jina lako Yesu, amena. Karibu sana katika masomo yanayoendelea.